Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Changamoto zilizojitokeza katika kuanza utekelezaji wa mradi huu: eneo la sasa la uwanja wa ndege wa Pemba ni hekta 93. Eneo lilokusudiwa kutekelezwa mradi ni hekta 251.5 na eneo lote la uwanja lililopendekezwa ni hekta 438.8. Changamoto kubwa iliyoko ni upatikanaji wa eneo kwa ajili ya kuanza mradi huo. Hii ni kwa sababu itahusisha kuhamisha watu wanaoishi katika eneo la uwanja wa ndege, kuondoa mipando na miti iliyoko ndani ya eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine, hatuwezi kuanza mradi mpaka masuala ya kijamii na mazingira yamekaa sawa, kama vile hatua za kulipa fidia ziwe zimekamilika, hakuna uharibifu wote wa kimazingira, hakuna malalamiko yote kutoka kwa wananchi kuhusu fidia. Pamoja na yote hayo, serikali inatakiwa kulipa fidia kwa mujibu wa miongozo ya kimataifa ya mkopeshaji benki ya UKF kutoka Uingereza. Kubwa iliyopo ni upatikana wa eneo kwa ajili ya kuanza mradi huo. Hii ni kwa sababu itahusisha kuhamisha watu wanaoishi katika eneo la uwanja wa ndege, kuondoa vipando na miti iliyoko ndani ya eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inakamilisha taratibu za kulipa fidia wahusika waliomo ndani ya eneo la uwanja wa ndege wa Pemba kwa ajili ya kuanza mradi huo.
Kwa hiyo hili, katibu mkuu, si la wananchi, la kwenu wenyewe. Ni kitu gani kinachopelekea kuchelewesha kuwalipa hao wananchi fidia? Nimesema katika lile hapo ukisoma hapa kwamba hamwezi kuendeleza jambo lolote mpaka muhakikishe mumewalipa wananchi fidia, na hiyo ndivyo ilivyo. Lakini ni kitu gani kinachopelekea? Na huu uwanja wa ndege huu iliundwa kamati ya Dr. Sira, Haji Omar Heri, waheshimiwa hawa, Saidi Sudi, Juma Al-Hatibu, sijui nani, kamati kuja kufanya tathmini. Tukaamba tathmini ya kwanza sijui nyumba zinakuwa nyingi, sijui na pesa, mpaka sheha moja akaenda na maji akaondoka hapa, haya twende. Lakini mpaka leo hii wananchi fidia hawajapata, lakini hawajui wa hatua gani, na uwanja ndio kama tunashirikiana na MECO.
Inakamilisha taratibu za kulipa fidia kwa wahusika waliomo ndani ya eneo la uwanja wa ndege wa Pemba. Niko kwenye changamoto kwa ajili ya kuanza mradi huo. Nina masuala mawili hapo. Fidia hii, hawa watu wangapi ambao wanataka kulipwa hiyo fidia, lakini pia ni kiasi gani hiyo fidia yenyewe ni kiasi gani? Lakini pia hapo hapo, je, mtahakikisha vipi kwa hii fidia inawafikia wale walengwa hasa? Kwa sababu wakati mwingine wanakabidhiwa mfano masheha, akikabidhiwa sheha mfano milioni 1, basi kwa yule mlengwa inafika pengine shilingi 50 au shilingi 500,000. Kwa hiyo je, hapa mtahakikisha vipi kwa ile pesa ya yule mwenye fidia mlengwa hasa inafika kiukamilifu bila ya kupotea? Kwa sababu ya malalamiko yako mengi kwa mtu kabomolewa kitu chake pengine cha maana au mtu wake wa thamani, lakini kalipwa pesa ndogo na pengine imepotea humo vichochoro.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.